Yes, mambo vipi? Ni wakati mwingine pia na bado tunaendelea na mwendelezo wa stori ya mzee mwenye Ulongwa, mwenye utamu mwenyewe ndivyo ambavyo anajiita na ndo jina lake. Of course kwa Kiswahili ndo mwenye utamu, lakini kwa kilugha cha Kiluguru ndio mwenye Ulongwa.
Sawa sawa.
Of course mimi naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Tuko hapa kwa ajili ya mwendelezo wa historia ya mzee huyu ambaye ana mengi ya kusisimua, ana mengi ambayo ya kujifunza pia, mengi ya kustaajabisha. Kwa hiyo kaa karibu uweze kuendelea kuenjoy na historia hii ya mzee mwenye Ulongwa. Habari yako mzee?
Bwana, mimi nasema alhamdulillah rabbil alamina.
Habari za tangu juzi.
Kwanza nashukuru sana ujuzi salama. Nashukuru sana mheshimiwa mwandishi kuja, nashukuru sana.
Aya, shukran sana. Lakini pia nakumbuka tuliishia pale ambako ulikuwa ukielezea vile ambavyo ulikuwa ukifanya hizo shughuli za kutibu watu ukiwa bado unasoma, tukaenda mpaka ukawa umemaliza darasa la saba sasa mwaka 1992. Nini kiliendelea pale baada ya hapo?
Sawa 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 sawa. Baada ya hapo kumaliza darasa la saba, basi nilikuwa nyumbani, lakini kwa muda mchache kama mwezi mmoja. Alikuja mjomba wake na alikuja kakake na mama, sitamuita mjomba sasa. Kuja mpaka pale akaniambia kwamba wewe mwenye Ulongwa, historia jina lako nalijua? Mimi nikamwambia silijui, kwa sababu siwezi kumwambia nalijua kwa sababu ni mtu mzima. Nikamwambia nalijua au niaijua, basi nitaviponya vitu vingi vya kutaka kuniambia. Nikamwambia kweli jina la mwenye Ulongwa ni jina kubwa sana, lakini silijui lina maana gani. Akaniambia baba yako huyu mzee Abdalla unamjua? Nikamwambia sijawahi kumuona. Ila nasikia kweli Abdalla, Abdalla kesi sijawahi kumuona, kwa sababu hata mama mwenyewe hajawahi kuniambia Abdalla anakaa wapi. Akaniambia sasa mimi namjua. Je, upo tena nikupeleke kwake ukamuone, lakini mamako simwambie. Kwa sababu mamako ukimwambia utakuwa ugomvi. Kwa hiyo simwambie mama yako, mimi nikupeleke mpaka kwake.
Na kwa wakati huo sasa ikawa bado mama, tangu baba alivyotorokaga kipindi kile ulipokuwa unasumbua sumbua pale kwenye utoto, hakurudi na hakukuwa na mawasiliano yoyote na baba pengine na nini
Hakurudi, hakurudi na hakuwa na mawasiliano tena mpaka mama kaolewa, akazaa tena huko, alizaa watoto watatu na mwanaume mwingine, lakini yeye baba yule hakuonekana tena na hakujulikana tena, lakini wanajua anakokaa kijiji gani.
mpaka mama akaolewa tena.
Kijiji alikuwa anakaa kijiji kimoja kinaitwa Nyachiro.
Na Chilo. Sawa sawa.
Kijiji cha Nyachiro. Kwa hiyo yule mjomba akaniambia mimi nitakuiba hapa, lakini huyu mama asijue kabisa, kwa sababu akijua itakuwa ugomvi mkubwa sana. Mimi nitakuiba, nitakupeleka ukamuone huyo mzee Abdalla, Bwana Abdalla, umuone kwa macho yako.
Bwana Abdallah huyo
Usisikie neno Abdalla tu, Abdalla hajafa, ni mzima, yupo na historia yako anayo, na atakupa historia nyingi zaidi ninakwambia mimi hapa, kwa sababu alikimbia kwa niaba yako wewe.
yupo.
Mimi nikapenda sana, nikasema da, nikamwambia mjomba ni kweli? Akasema ni kweli. Nikasema basi naomba tafadhali nipeleke, iwe kwa mguu iwe kwa gari, iwe nipeleke. Sasa kipindi hicho kutoka hapo tunapoishi mpaka huko Nyachiro neno gari hakuna. Huko ni mwendo kutembea milima, mabonde, mito, milima, mabonde, mito.
Ndio.
Mnatembea kwa muda wa mwendo wa masaa 10. Kwa hiyo tukatembea, tukatembea, hakika tukafika. Tulipofika akaniambia bwana ameenda shamba, lakini muda sio mrefu anafika hapa. Mimi nikakaa, mara yule mzee akatokea kweli, Abdalla.
Abdallah. Ulikuwa na taswira yake kichwani kwamba huyu niliwahi kumuona kidogo,
Sina kabisa, sina hata chembe, hata yeye mwenyewe kashasahau.
kwa hata kama ungedanganywa huyu ni
Hata ingedanganywa yeye ningekubali. Lakini kwa sababu kanipa historia inayoendana na yule alivyonipa mzee Kipwasa, nikasema ni kweli. Basi baada ya kufika yule mzee akarudi kutoka shambani, akakuta kuna ugeni pale nyumbani kwake.
baada ya kufika
Anamfahamu mjomba kwa sababu si ndo kaka yake na mke wake.
Shemeji yake.
Bwana shemeji, bwana shemeji, habari mzuri, lakini mimi anijue.
Wakaongea vizuri pale, akamwambia bwana we, samani bwana shemeji, unakumbuka kuona mtoto ulimkimbia? Kaza, usinikumbushe ya zamani au nishasahau. Kwanza unakumbuka? Mimi nasikiliza kwa sababu nakumbuka. Hivi yule mtoto kumbukumbu yako alikufa au alikuwa? Kasema bwana, mimi kumbukumbu yangu yule mtoto sijui kama alikufa au alikuwa. Kwa kweli kumbukumbu yangu mimi sijui. Akamwambia sasa basi yule mtoto ni huyu. Yule mtoto ni huyu. Umeona? Na kama mtoto ni huyu, ndio yule ambaye ulimkimbia wa mapangoni. Kwa hiyo alitabasamu, alifurahi sana. Baada ya kufurahi akasema, bwana mimi nashukuru sana. Mimi nashukuru, nashukuru, nashukuru sana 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 sana. Tena sana zaidi ya sana kumuona huyu mtoto. Sasa ninachokuomba kitu kimoja, mtoto huyu historia yake ndefu, naomba uniachie hapa nikae naye japo siku mbili, nimpe historia yake na nimuombe radhi nilivyomkimbia.
Ndio.
Basi mjomba akaniacha pale. Yeye akakaa siku mbili. Baada ya kukaa siku mbili akaondoka, akaniacha mimi pale, nikaendelea kukaa na yule baba. Baba akanipa historia. Akaniambia, bwana we, mimi nimekukimbia, sikupenda kukimbia. Hata mtu mwingine kukimbia. Kwa nini? Vituko vyako vilikuwa vikubwa sana na vingi mno.
Vingi mno.
Na isitoshe wewe tumekuta kwenye mapango. Bora ingekuwa mtu kukutelekeza, mimi ningekulea kwa kweli. Lakini si kama mtu kukutelekeza kwenye mapango. Yaani umetoka moja kwa moja kwenye mizimu
Na ilikuwa ni ndani ya mapango.
na ndani ya mapango, mpaka kutoa kichungu tumetumia kuchimba. Kwa sababu chungu iko ndani, shimo dogo, chungu iko ndani kikubwa, kinatokaje? Ibi tuchimbe pale.
Pasue hapo.
Tukapasua pale. Baada ya kupata tukakitoa kile chungu. Sasa je, chungu hiki kikubwa kama mtu akiweka, kakiwekaje?
Kimeingia vipi kwenye shimo dogo?
Kimeingiaje?
Pamejengewa.
Pamejengewa? Jibu hapana. Kwamba kiko kule ndani. Hebu tuchimbe tukitoe kile chungu sababu ya sauti ya mtu analia. Kwa kweli ile mimi ilinihudhurisha sana. Na nilifanya majaribio ya kukitupa kile chungu, kilirudi. Kwa hiyo hata kama wewe mwanangu ungeogopa. Kwa binadamu yote mwenye roho, mwenye moyo, hapa anaingia hofu, anaogopa. Kwa kweli mimi nimeona ni kweli baba, kuogopa ni sahihi. Hata kama mimi labda ningeogopa, hata mwingine ningeogopa. Lakini kwa sababu mama yako yeye kakabidhiwa, sema usikitupe, ukilee. Sasa yeye kapokelewa kile akilee, kakipokea hivyo. Kwa mimi nikaona nikiogope. Lakini naomba mwanangu, karibu. Hapa ndio mji wako, hapa ndio kwako. Mimi ndio baba yako, mimi ndio mzee Abdalla mwenyewe. Kweli mimi nilifurahi sana kwanza kumuona Mzee Abdalla.
Mzee Abdalla.
Na maneno alionipa, alioniambia ni yale yale. Siwezi kuyarudia tena kwa sababu ni yale aliyotoka yale. Kanipa mule mule kabisa, kapita vile vile kama hivyo niambia Kipwasa. Kaniambia sasa cha kufanya kitu kimoja, hapa kuna mganga mmoja wa mizimu anaitwa Mzee Mgong'ondele.
Mzee Mgong'ondele.
Naam.
Ndio.
Huyu Mzee Mgong'ondele ni mzee wa mizimu. Sasa nikupeleke pale kwa sababu mimi nishai kumwelezea historia yako, kuna mtu alimkimbia kijiji cha kadhaa kama madisi, lakini hajawahi kuona. Na ikipiga la mle anasema mtoto mzima. Na mimi nikujua wewe mzima kutokana na huyu mzee Mgong'ondele ramli zake.
Akumbe alikuwa bado anakufuatilia japokuwa alikimbia.
Alikuwa anafuatia kwa kutumia mizimu hii mtoto, yani bado ana hofu na mashaka ule mtoto kafa mzima. Lakini kienda kwa mzee mmoja tu, mzee Mgong'ondele, anamwambia mzee mtoto mzima yupo.
Yupo.
Kwa hiyo tayari ikawa anaangalia kwenye ramli mtoto yupo. Akiangalia kwenye ramli mtoto yupo. Akiangalia kwenye ramli mtoto yupo. Basi ikawa anaishi hivyo hivyo, anaishi hivyo. Sasa nilivyoonekana tabii kwamba anipe kwa mzee Mgong'ondele. Kwa hiyo tukaenda kwa mzee Mgong'ondele. Kwa hiyo ana kliniki kikubwa tu, ana wagonjwa wengi pale, ana vinyumba vyumba vya uganga. Nikafika pale. Alivyoniona kabla hajafahamishwa, mzee Mgong'ondele akapandisha pepo zake.
Pandisha mashetani.
Mashetani yake yale.
Kabla ya kuzungumza
Kabla ya kuzungumza lolote akapesha mashetani yake. Mashetani akapanda akaanza kuunguruma, akasema mtoto ninomtabiri ndio huyu. Yule ambaye alikuwa anamsema kila wakati, Mzee Abdalla ndio huyu mtoto wako uliomkimbia Kolelo, ndio huyu umempata. Nguvu ya majini, nguvu ya mizimu kubwa, mpaka muda kwa mara ya pili. Lakini kwa umfanyie matambiko, usipofanyia matambiko Mzee Abdalla utakufa. Lakini maneno haya anaongea yule Mgong'ondele, si yeye kichwani, si yeye anasema, majini yake anasema, mizimu yake, Baada ya kupandisha kwamba anamtabiri bwana Mzee Mgong'ondele utakufa.
baada ya kupandisha.
Mzee Mgong'ondele amwambia Mzee Abdalla, usipofanya tambiko utakufa. Umfanye tambiko haraka, uchete mbuzi wawili wa kike na wa kiume, uchinje kwa niaba ya matambiko. Basi ikawa ndivyo hivyo. Yule Mzee Abdalla akasala kule, unajua mbuzi wengi. Mzee Abdalla akatafuta mbuzi. Baada ya kutafuta mbuzi wawili akafanya matambiko. Matambiko akawa ameenda vizuri, ili kusudi matambiko haya ili yakae na mimi kama kunipokea. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matambiko akaenda vizuri, na baba akanipokea, akanichukua mpaka nyumbani kwake rasmi sasa kimizimu. Mama huko hajui. Mjomba sasa niiba pale. Mama hapa hajui mama hapo. Lakini hatimaye maneno yake kamfikia mama kwamba bwana mwanao alikoenda kwa babake kule wanamfanyia matambiko.
Yani mama alipewa taarifa kwamba umeenda kwa Mzee Abdalla.
Na Mzee Abdalla anafanyia matambiko. Asifanye matambiko Mzee Abdalla anakufa.
Kwa mama naye akajua kweli kwamba Mzee Abdalla kumbe yupo.
Yupo. Na hakupendezwa, lakini alichukia sana, alionyesha kinyongo. Akaona
Alichukia Mzee Abdalla ama alichukia wewe kwenda kule?
Alichukia mimi kwenda kule. Kwa sababu yeye alinikataa mbele ya sura ya mizimu. Sasa inakuwaje niende akafanya matambiko? Kwa kweli kama mzazi wa kike alichukia sana. Alisema kipindi hiki sikulizika, inatakiwa Mzee Abdalla aje mpaka hapa. Kwanza anione mimi niomlee huyo mtoto. Alafu kisha niona mimi niomlee mtoto, ndio sasa kama matambiko afanye kama mimi nikiwepo. Sio anizunguke mimi sipo ndio afanye matambiko haya. Kwa kweli sitarizika na mizimu itafanya kazi yake. Sasa miaka ile hakuna neno simu. Kupigana simu na umwambie mtu hapana. Ina maana mtu akishapata neno atachukia kibinafsi na atabaki nalo. Kuchukia kwa yule mama, yule baba hakulijua hilo. Kwamba mama amechukia. Yeye hakulijua, akaendelea matambiko yake. Matambiko akaendelea, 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 akaendelea. Sasa ujumbe ule ukamfikia baba yake na mama ambaye babu.
Yule wakili yule.
Baba yake na mama, baba yake mzazi.
Mzazi kabisa.
Mama. Kwa kweli ujumbe ulipomfikia mama alichukia sana. Basi ndio ujumbe ulifika sasa moja kwa moja sasa. Ujumbe huu ukafika moja kwa moja. Ujumbe ukafika. Ujumbe huo ukafika ujumbe.
Ndio.
Ujumbe huu ukafika moja kwa moja, lakini walisikitika sana. Sasa inakuwaje? Baba akaona kwamba inakuwaje baba sasa. Baba sasa huyo Mzee Abdalla huyo. Huyo Mzee Abdalla mwenyewe sasa. Mzee Abdalla alisikitika sana. Akaona kwamba hii imekuwaje. Kwa kweli hakuridhika yule mzee. Huyu Mzee Abdalla huyo. Baada ya Mzee Abdalla mwenyewe sasa kutaka kufanya matambiko yale.
Ndio.
Yale matambiko Mzee Abdalla kufanya yale. Mama si hakuridhika. Baada mama hakuridhika Mzee Abdalla kufanya matambiko, ujumbe ukafika wapi? Kwa baba yake na mama. Baba yake na mama. Kwa kweli bado hakuridhika naye.
Akafika ujumbe ukafika moja kwa moja kwa nani? Kwa babu yangu mimi sasa.
Ambaye yupi?
Yani babu yangu mimi, yani mjomba, yani Mjomba wa mama yule.
Mjomba wa mama. Yule aliyekulea yule.
Yule alionilea. Ambaye si namuita babu. Mimi namuita babu sasa yule kwa sababu si mjomba wake na mama. Basi. Kwa kweli yule mjomba kwa sababu yeye aliamua kunichukua mimi, kunitoa kule, kunilea hapa kwake. Nikapata ujumbe kwa sababu nakumbuka story kwamba mzee Mgoli waligombana na yule mzee ambaye mganga Kipwasa.
Kipwasa.
Sasa mzee Mgoli baada ya kufariki Kipwasa, mzee Mgoli alikuwepo, ndio alipata habari ya kwamba mimi nimeenda wapi kwa baba kule. Wakati wale ndio alishika mimi vizuri. Baba yeye alikimbia. Kwa hiyo wale hawakufanya nini? Hawakulizika, walikwenda kunitoa kule kabla tambiko hazijakamilika. Kwa akatoka mama, akatoka yule mzee pale
Waliweza kukutoa kabla ya tambiko hazijakamilika.
Hazijakamilika.
Zilianza lakini Zilikuwa kuwaje?
Zilianza. Sasa tambiko zikaanza kwamba atafute mbuzi wawili, mke na mume, atafute mtama, atafute mahindi, atafute ngadu ambaye ni kaa, kwamba wafanye matambiko kutambika mtoto huyu kama mizimu ikubali kukaa naye au ikatae. Sasa wakati harakati, unajua matambiko sio kazi ndogo. Pombe ipatikane, mitungi ya pombe mitatu. Basi pombe ikapikwa, watu wakapiga ngoma. Siku wanaanza matambiko yao, kwa sababu matambiko yanakaa siku 7 yale. Basi siku ya kwanza, siku ya pili ukaja ugeni ambaye babu ambaye mjomba wake na mama amekuja na mama mwenyewe amekuja. Wakapokelewa, wakauza matambiko ya nini? Wakasema kwa matambiko mtoto na babake, akasema hakuna. Hatukubali. Kwa sababu hamkutushirikisha mapema. Laiti mngekuwa mnapenda mngetushirikisha. Lakini mmefanya kivyenu, wakati sisi tumemlea jenge kufa, mngemuona wapi? Au je, mimi ningekimbia nikamuacha akapotea, mngemuona wapi? Kwa hiyo matambiko yenu batili, hatukubaliani. Kama mnataka twende Kolelo. Na kutoka kijiji hicho cha Nyachilo mpaka Kolelo ni mbali sana. Na hakuna usafiri wa gari zaidi ya miguu. Basi wakafikiria neno hili nzito, wakaona bwana basi tutake radhi, tufanye tu matambiko haya. Basi wakaombana radhi, wazee wa zamani wana busara, wakafikiana wafanye matambiko yale pale pale bila kwenda Kolelo.
pale pale
Wazee wakasimama pale wakafanya matambiko, wakaninema kama vile wanavyonema mwali.
Mwali huwa ananemwa
Mwali wanavyonema mwali wa Kizaramo, wali wa Kiruguru, wanavyonema wale wali wale, na mimi nikanemwa hivyo. Yani tambiko la kunemwa kabisa. Nikaandaliwa nguo zangu za ngozi, nikaangalia nguo zangu za nyeusi, ngozi ya mbega.
ngozi ya mbega,
Nikavalishwa, nikapambwa. Yani kama mwali anavyonemwa, yani nikapambwa kabisa. Na siruhusiwi mimi kukanyaga chini au kwenye ardhi, wanatandika ngozi, napita kwenye ngozi mpaka kwenye kigoda changu cha kukalia. Wakafanya hivyo na kuniongezea na nguvu zaidi pale.
Nguvu sasa za maajabu
Maajabu ajabu, kwa sababu si baba ametokea pale, aliyenilea naye amelizika. Basi nikapokea ujumbe, nikaupokea mizimu, nikapokea mizimu zaidi na zaidi, kawa na nguvu zaidi na zaidi na zaidi. Mizimu ikaongezeka nguvu kama mara 10 sasa mara 20 tuseme sasa. Hata mimi nikaisikia mzito.
Mwili wako ukaona mzito.
Mzito.
Kama vile kuna kitu kimeingia.
Yani kuna kitu kimeingia kabisa kwenye mwili. Yani mwili unasisimka mara kwa mara na kuwa mzito. Basi nikashukuru kwamba nguvu imeongezeka mara mbili yake. Lakini maisha yakaendelea. Maisha yalipoendelea ndani ya kama mwezi mmoja, hiyo baba alifariki.
Bwana Abdallah.
Ndio.
Lakini si aliambiwa afanye tambiko ili asifariki, asije kanage.
Naam, naam, alifariki tu.
Kwa kufa kuko pale pale, asingezulika.
Alifariki. Baada ya kufariki, Ndio sasa maisha mimi nikabidi nirudi kwa mama. Nda sana nikae kule, lakini sasa yule mzee amefariki tukazika, ikabaki mzee Mgongondele yuko pale. Sasa mimi Mgongondele sikumzoea, anihusu sana sikumzoea, ibidi niamue kurudi wapi? Kwa mama nyumbani. Nikakusanya kichwa changu nikarudi nyumbani kwa mama. Mama akasema vipi bwana, nimerudi, mzee amefariki kule tukazika. Kwa nikaona bwana nirudi kuliko kuzoea. Akaniambia sasa maisha yako wewe utaishi na nani? Kwa sababu maisha yako wewe inaonekana ni magumu, kwa sababu mizimu yako imekuwa migumu sana, labda turudi Kolelo tukaombe ipungue nguvu. Ipungue nguvu kwa sababu utakuwa uishi na mtu, watu watakuogopa.
Kwani mizimu yako ilikuwa ina nguvu kwa kiasi gani? Ni mambo gani ulikuwa unafanya mpaka wanasema yako ina nguvu mpaka huwezi kuishi nao?
Vizuri sana. Mimi mizimu yangu nguvu yake ilikuwa nikiamuru jambo ni kweli. Hata nikasema bwana fulani ndani ya siku 10 nakufa, nakufa kweli. Hiyo watu waliogopa sana.
Ni kwamba hapo unaamuru afe ndani ya siku 10 kwamba unaona huyu siku 10
Yani naona kabisa, naona mimi mwenyewe naona kwamba mgonjwa huyu haponi huyo. Ndani ya siku 10 hatupo naye, kimvuli hana huyo. Yaani mimi naona kimvuli pale hakuna, yani naona kabisa, yani wanachukua, wanabeba, wanazika, wanafanya hivi. Na mengine watu walikuwa wanaogopa, yani miujiza miujiza. Kasi kwamba mimi na uwezo kipindi hicho au kipindi kile ambapo watu waniogopa ogopa, na uwezo kwamba mtu anaweza akaja kama anaumwa, nikasema bwana mgonjwa huyu ugonjwa wake, akafanya matambiko ya mizimu ya kwao, haumwi anapona, na apewe jina. Kuna kamba inaitwa mtamba, kuna mtu anaitwa mtamba, nikikuvalisha nakwambia huu mtamba huu ukikatika usiku umelala, ukikatika wenyewe kwa basi jina uliopewa sio lako. Kuna jina ambalo tulitabiri hapa, utapona. La sivyo utamaliza mahospitali na mahospitali na mahospitali, utapona. Na nilikuwa nachukua ile kamba na mfunga pale mkononi, usiku ikikatika ile, yani inakatika tu, hata ungefungaje usiku inakatika chopo, na bwana jina sio lako. Kwa hiyo tutafute jina lako wewe sasa, tukupe kama la babu yako, kama la bibi yako, tukiitambika ile jina likikaa uugui tena. Na ni kweli inakuwa hivyo hivyo, mtu anapona na haugui tena.
tunapona kabisa.
Sasa majina alikuwa anapata majina mabaya, yani majina ya zamani, majina mabaya, majina. Kwa hiyo tayari mtu lile jina anasema hii jina gani hili bwana, lakini ndio jina ambalo litakayemlea na jina ambalo litakayemtolea maradhi ya kuugua ugua. Sasa kwa sababu ile jina yeye halipendi na jina ndio jina ambalo linamhusu yeye, kwa akasema huyu bwana atabiria majina bwana, majina machafu, majina mengine inatisha, majina jina baya, kwenye jamii haifai, mimi naitwa jina langu fulani na nini na nini, basi la kizungu labda anaitwa Christopher au anaitwa labda Jafari.
Jina baya, hata mtu kuitwa kwenye jamii jina lake la kizungu mwenyewe, alafu nataka
Leo je umpe jina ambalo ni mzigo kwake, kwa kweli namsumbua sana. Haya, hilo lingine walikuwa watu wanaogopa sana. Utakuta wakati mwingine mimi mwenyewe naweza nikapandisha majini yangu na mizimu nikabadilika, nikawa kama simba na unguruma kama simba na unguruma kabisa, ndio fikia kuna simba pale. Kwa watu wakawa wanaogopa sana. Na wakati mwingine naweza ikaunguruma nika kama, yani sauti ikawa kama mnyama, kama chui, kama sokwe, kama mbega, yani sauti ikawa ya mnyama kabisa. Sasa miaka ile zamani, kipindi kile, unajua watu wamekaa yani kienyeji yenyeji. Sasa mna kwamba tuchunguze nini, hamna. Unajua kwamba hii mizimu yake inaunguruma sana, kwa hiyo wanakuwa wanaogopa kwa hilo. Wakati mwingine wanaogopa kwa sababu inafika hatua, kwa mfano umekuja kwangu, kuja unaumwa au mke kwa kukimbia, mke tu kukimbia, kwa bwana mimi kanikimbia, sijui kaenda wapi. Wewe unasema kafa, lakini hajazikwa mtu huyu. Kama kafa, kaburi lake liko wapi? Basi mimi naweza kuambia, nikwambia njoo kesho asubuhi nitakwambia mkeo yuko wapi na umfuate utamuona. Kwa hiyo asubuhi ukija nitakwambia bwana mke wako hajafa, yuko kijiji cha 4 na anakaa mashambani sehemu fulani. Ukienda mtafute mzee fulani, ukimpata utampata mke wako.
Hata kama miaka 5, miaka 6 hujamuona.
Na hiyo wake walikuwa wanakimbia kwa sababu gani?
Ehe, wanawake kwa wanakimbia mambo matatu. Wanawake wanakimbia yule mwanaume labda hazalishi, kamuoa, lakini sasa yule mwanamke apate mtoto. Kila kitabia sema tatizo kwa mume wako. Kwa hiyo mtu anaamua kutoroka kutafuta mume mwingine ili apate mtoto. Kwa sababu zamani mtoto ndio rasilimali. Yaani mwanamke asiyezaa, mwanaume asiyezalisha. Na mwingine mwanaume amkimbia mke wake, mke wake hazai. Kakaa naye mwanamke hazai. Anahangaika naye dawa na dawa hazai. Anaona amtoroke akimbie. Lakini hatimaye mwanamke anaamua kumtafuta mume wake. Wale wanasema kashakufa huyo, huu mwaka wa 7 hajajulikana wapi aliko. Huyo kafa, unajua kafa, kumbe hajafa, kuna sehemu yupo. Umeona? Basi hilo linasababisha mwanawake kuondoka au wanaume kuondoka kwenye kuzaa. Lingine maradhi.